Toa wapi? Watu wasubiri semaji ataingia huko, ataingia huko. Alianza na ngamia ile nakumbuka, akaja kama mfalme, leo kama komando full ulinzi.
Ni kwenye ukitaka kumfurahisha mtu mfanyie kitu ambacho hajazoea ama kitu ambacho anafikiria utafanya. Kwa hiyo kwenye kukaa na kubuni tunafanya kitu gani, ndio tukaja na hili wazo, na nikwambie hili lilikuwa ni wazo namba 2. Wazo namba 1 lilishindikana kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tukasema tukaja kwenye wazo namba 2 ambalo ni hili kuja kikomando, lakini ile themes yake ni kuonyesha kwamba mimi ni komando. Komando kwa maana ya kwamba asitokee mtoto yoyote akataka kushindana na mimi, asitokee mtoto yoyote akataka kujifananisha na mimi. Mimi ni komando, mimi ni mtu mzito, mimi ni mtu mwenye hadhi na thamani kubwa kweli kweli. Ndio maana nimeingia pale kikomando ili vijana wadogo wapambane kuongeza ubora wao na sio kupambana kushindana na mimi. Mimi ni mtu wa dunia nyingine. Ndio concept halisi ya kuingia namna ile kikomando, na bila shaka watu wamefurahi na namna ambavyo nimeuchukua wale watu wa nyuma wale, tafsiri yake ni sapoti niliyokuwa nayo, ulinzi niliyokuwa nao kwa wanasimba, ndio wale watu wa nyuma wanavyowakilisha. Wako tayari kunilinda, wako tayari kunipigania ili nisipatwe na mabaya yoyote. Ndiyo concept halisi ya wale watu wa nyuma. Kwa hiyo jambo limekwenda vizuri. Unajua, ukifanya jambo unasubiri kuona reaction za watu. Kuna reaction za aina mbili. Kuna reaction unaipata hapo hapo kwenye tukio kwa maana ya uwanjani, na kuna reaction unaipata baadaye sasa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hapa hapa tu jukwani, hapo uwanjani watu walifurahi, maana yake idea was very fantastic. Lakini mitandaoni vile vile na kwenyewe watu wamefurahi pakubwa, kwa maana ya kwamba imekuwa ni idea bora, idea nzuri ambayo hakuna aliyeifikiria.
Idea ya kwanza ilikuwa ni nini?
Siwezi kusema kwa sababu tunaiweka kiporo kwa ajili ya msimu unaokuja.
Chagu na ngozi jeshi ni?
Ilikuwa ni kali, ilikuwa ni kali, lakini haijafa. Haijafa, tunaitunza. Msimu unaokuja tutaamka nayo Mungu akipenda.
Semaji, wana Simba wamepata nafasi ya kuiona timu yao kwa mara ya kwanza kuelekea msimu mpya. Ilikuwa pre-season, kwa walikuwa hawapati nafasi ya kuona mechi full. Leo wamepata nafasi ya kuiona. Kwa namna ambavyo umeiona timu yenu, bado mnajenga timu au mshakuwa na timu ya kushindana sasa hivi?
Hii ni timu ya ushindani. Timu ya ushindani kwa maana ya kwamba una Rushine De Reuck, miaka 28, 29. Una Neo Maema, miaka 27, 28. Una Naby Camara, una Alassane Kante miaka 25. Una kina Kagoma, una Muzamir. Huwezi tena kujenga timu kwa maana kuna ile kujenga timu ya kiushindani, yani hautegemei mfano mechi tu ya leo uone kila kitu kizuri kwa sababu bado tupo under construction. Lakini hii ni timu ya kiushindani kwa sababu tuna wachezaji wenye level ya kushindana. Una mchezaji amecheza Club World Cup, huwezi kuja hapa ukasema tunajenga timu. Kuna mchezaji ametoka kucheza ligi ngumu ya Afrika Kusini, mchezaji ametoka kucheza ligi ngumu ya Morocco, huwezi kusema unajenga timu. Hivi sasa tunakwenda kushindana. Yes, tuna Anthony Mligo, ni kijana mdogo, mara ya kwanza anachezea timu kubwa, lakini uwezo wake ni mkubwa. Na ndio maana upande wake wa kushoto yuko na mtu mzoefu ambaye ni Naby Camara. Kwa hiyo ukiangalia timu yetu ilivyo, msimu huu ni timu ya kiushindani.
Ahmed, kwa namna ambavyo timu yenu ilivyo na kwa siku ambazo zimesalia kwenda kwenye dabi ya Kariakoo, unaona mkitoboa?
Tunawatoboa kwa sababu usiangalie hizi siku 5. Angalia wiki 4 ambazo tulikaa Misri tukitengeneza timu. Timu ya kwenda kushindana tarehe 16 na tarehe 20 kwenye Champions League imeandaliwa tukiwa Misri kwenye pre-season. Kwa hiyo hizi ambazo zimesalia siku ni kwa ajili ya kuboresha tu vitu vidogo vidogo, twende tukashindane.
Ahmed, Mmemaliza tiketi mapema sana. Watu wakawa wanafanya shughuli tu zingine, lakini kwa masuala ya tiketi pressure ilikuwa hakuna, nilikuwa na imani nyingi wachezaji. Nyinyi mnafanya fanyaje? Mtani bado hajafanikiwa kumaliza kama mapema kama hivi.
Tumemaliza tiketi siku 3 kabla Ni kwa sababu ya matukio tuliyokuwa nayo. Kwanza Simba Day inajiuza, hilo lazima uelewe. Yaani kuna mtu ametoka hapa hii leo anafikiria Simba Day ya 2026. Kwa hiyo mtu kama huyo ukifika muda wa kuuza tiketi ananunua faster. Ambaye ameingia Simba Day hii leo, yani hawa watu 60,000 walioingia Simba Day leo, hawa wana uhakika wa kurudi Simba Day msimu unaokuja, labda itokee dharura ambayo iko nje ya uwezo wao ama mipango ya Mungu ichukue nafasi yake. Kwa hiyo tayari sisi tumeshajaza uwanja Simba Day ya mwaka 2026, kwa sababu hawa waliokuja leo watataka kurudi tena kwenye Simba Day kwa sababu ya raha ambayo wameipata hii leo. Lakini tunao watu wengine ambao hawajaja Simba Day hii, wanataka kuja kwenye Simba Day inayokuja ya 2026. Maana yake ni kwamba tukianza kuuza tiketi, hawa watanunua tiketi 60,000 na hao wengine ambao hawakuwepo na wenyewe watataka kununua tiketi kuja kwenye Simba Day. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni aina ya matukio tunayoyafanya ndiyo yanaturahisishia kuuza tiketi. Sisi tunafanya direct sales ya tiketi. Kwenye promotion tunazofanya kwa maana ya hamasa, tunafanya direct sales. Tunakwenda Mafinga, tunauza tiketi tukiwa Mafinga. Kwa hiyo watu wa Mafinga, watu wa Makambako, watu wa Mufindi, watu wa Makete, watu wa Njombe, watu wa Mbeya, wote walikuja pale wakanunua tiketi. Tumetoka hapo tumefanya bonanza Mwembe Yanga. Tumekaa pale siku nzima tunafanya bonanza huku tunauza tiketi. Kwa hiyo sisi matukio yetu ni matukio ya kutengeneza hamasa, lakini na mauzo yanakimbiza mauzo ya tiketi, na ndio maana unaona tumemaliza shughuli ya kuuza tiketi siku 3 kabla, tukabaki tunakunywa juisi tu ya miwa.
Kuna mtu kodi jirani yako Ally Kamwe?
Alama bana.
Sio hapo.
Nitampa.
Kidogo.
Sio rahisi.
Mambo yakiharibika au?
Sio rahisi. Nahitaji sio rahisi. Sio rahisi.
Bwana Ahmed, ukizungumzia viwango vya wachezaji wapya, Naby Camara tumeona alianza kama winga kuingia ndani kiungo, kaja kucheza fullback, Rodney De Reuck performance ambayo mashabiki nayo wameitika. Viwango vya wachezaji wapya binafsi wamepokeaje mashabiki ambao wamepata kuongea nao?
Wana Simba wamefurahi. Kila mchezaji amecheza kwa ubora wake. Watu wamevutiwa na Naby Camara, wamevutiwa na Anthony Mligo na wamevutiwa na wale wachezaji wetu wa zamani. Bado wameendelea kumaintain viwango vyao. Tumevutiwa na uwezo bado wa Camara, wamevutiwa na uwezo wa Tanzania One, tumevutiwa na uwezo wa kijana mdogo ambaye tumemchukua kutoka under 20 tumempandisha. Tumevutiwa na kila mchezaji. Kilichobaki tu hivi sasa kila mchezaji kuendelea kuonesha ubora wake na imani kwa mashabiki wa Simba. Wachezaji tuliokuwa nao ni wa daraja la juu sana, lakini wanapaswa kuendelea kuprove huo ubora wao.
Simba Day ya mwaka jana uliwatambulisha wachezaji wako kwa mbwembwe, ukapamba sana Budo Mutale ukamuita SGR yani, lakini Simba Day ya mwaka huu yani kama umekuwa hujiamini hivi, hujapamba vile ambavyo sio semaji, tunasema semaji kweli huyu.
Hapana. Nimepamba lakini kuna limitations ya muda.
Kuna mashaka na usajili.
Kwa hiyo lazima tukimbizane pale kwa ajili ya muda. Kwa hiyo nisingeweza kupamba sana. Nilichokifanya ni kufanya kwa ile level ya kawaida. Kila mchezaji nimempamba, hakuna ambaye ameingia kimya kimya. Kwa kila mmoja nimempa sifa yake.
Mashabiki wametimiza wajibu wao. Nahisi kuna deni kubwa kwa uongozi na wachezaji.
Ya. Mashabiki wametimiza wajibu wao na hatuwadai. Kwenye Simba Day wamefanya kile ambacho wanastahili kufanya mashabiki wa Simba. Wamevaa jezi, wamependeza, na kama haitoshi maana yake kilichobaki sasa ni deni kwa viongozi, deni kwa wachezaji na pamoja na benchi la ufundi. Hatupaswi kuwakatisha moyo hawa mashabiki wetu. Wametuvumilia kwa miaka 4 sasa, mwaka huu twende tukawafute machozi.
Ahmed, kuna story ambayo sio rasmi inazungumzwa kwamba Tundaman amezuiwa na mwenyekiti wa klabu Kuna kweli katika hili?
Acha nipewe maelekezo alafu nitakuja kujibu kwenye hilo. Sijajua nini kimetokea.
Alikuwa kwenye ratiba lakini.
Ya, na tulimtambulisha kama sikosei jana. Yep.
Hujasikia story kama imezuiwa?
Ah, sijasikia kusema kweli. Nilikuwa unajua mimi burudani waga siangalia eh? Siangaliagi burudani. Kwa hiyo hata ukiniambia Mbosso ameimba au hajaimba sijui.
Sio maana hajaimba, mimi nakwambia nilikuwepo.
Ulikuwepo?
Nilikuwepo mwanzo mwisho siku.
Basi wacha nifuatilie nini kimetokea. Pengine changamoto ya muda ama ni nini, lakini wacha nijue nini kimetokea alafu nitakuwa kwenye nafasi la ya kujibu kitu uwe na taarifa nacho.
Sasa Ahmed, wana Simba wamekuwa wanyonge sana dhidi ya Yanga kwa miaka karibuni. Kila mkiingia mnapoteza, kila mkiingia mnapoteza kwa mara nyingi, kitu ambacho kimetia unyonge. Mnaenda kwenye dabi ya Kariakoo siku 5 kutoka sasa. Kuna nini cha kuambia kama msemaji ambao umepata nafasi ya kuongea na viongozi, umepata nafasi ya kuongea na wachezaji, wewe ni kiunganisho cha kutoka kwenye timu, viongozi na mashabiki. Una nini cha kuambia?
Tuache kwanza Simba Day hapa ipite leo. Sababu bado tuna hangover ya Simba Day. Tukimaliza hapo tutakuja kuzungumzia mambo mengine.
Karanga ziko wapi?
Tuna siku 5 nazo kwenye gari, natafuna karanga, mbata na nachanganya na mchele, pumba ya mchele na karoti.
Unasubiri tarehe 15. 16.
Tunaandaa kichwa na kichwa.
Neno moja kwa Simba.
Nawapenda sana.